Umepangilia vizuri.
Leo nilihitaji pawe pa utulivu zaidi. Leo sijakuita kwa ajili ya dina,
Kumbe ni kwa ajili ya nini?
ni kwa ajili ya maisha yetu. Kabla sijakupa hii, nahitaji kufahamu kama naweza nikawa mumeo na wewe ukawa mke wangu.
Hivi kwani kuna interview?
Inawezekana.
Sawa, anza.
Swali la kwanza, baada ya ndoa, kazi ndio itakuwa kipaumbele chako au familia?
Vyote. Na ikibidi nichague, basi nitafanya kazi.
Kwa nini?
Kwa sababu kazi itanipa uwezo wa kuitunza familia.
Nakubaliana na hilo.
Na mimi, si ndio? Mfano, ukipata kazi ya nje za nchi, unaweza kuichukua?
Ndiyo.
Vipi nikisema usiende?
Nitakaa, wewe ni muhimu kuliko kazi. Tuzungumzie fedha.
Hilo ndio swala ambalo watu wengi sana huwa wanalikwepa.
Baada ya ndoa, mshahara wangu au wako utakuwa nani?
Mshahara wangu utabakia kuwa wa kwangu na wa kwako utabakia kuwa wa kwako. Tutachangia matumizi kwa makubaliano.
Hatupaswi kuficha fedha.
Mimi sifichi. Nataka kuwa na uhuru wa sehemu za fedha zangu bila kuomba ruhusa. Ina maana hilo umeandika kweli?
Ndiyo, leo sihitaji kukudanganya chochote.
Hata mimi pia.
Bado unawasiliana na ex wako?
Ndiyo.
Ukurasa wa zamani unapofungwa na mpya kufunguliwa, hakuna sababu ya kurejea chochote.
Lakini sio kila ex ni adui.
Lakini pia sio kila rafiki ni salama kwako. Swali la mwisho,
Nipo tayari.
dini ikitofautiana, ni nani ana maamuzi juu ya malezi ya watoto?
Nataka wawe huru kuchagua wakikua.
Mimi naamini maamuzi juu ya malezi ya watoto yanaanzia tangia wakiwa wadogo.
Na hapo ndipo tunapotofautiana kati yangu mimi na wewe. Ina maana unahisi upendo wetu hautoshi?
Upendo pekee hauwezi kutufanya sisi tukawa kwenye ndoa, maana ndoa ni maamuzi yetu ya kila siku yanayojirudia. Maamuzi yetu mengi yako tofauti.
Mimi nilifikiri unanivisha pete,
Nilitaka, lakini sihitaji leo nikuvishe pete baada ya miaka miwili univishe lawama. Najua hichi ndio kitu kigumu sana kuwahi kukifanya.
lakini ndo ukweli zaidi. Nilikuwa nimeanza kujiona mke wako.
Nilikuwa nimeanza kujiona mume wako. Lakini hatukuwa sisi wa kweli. Tulikuwa sisi ambao tumeendeshwa na hisia zaidi.
Hivi unajua watu watasema nini?
Wanasema tumeshindwa, lakini tumeokoa gharama ya maisha yetu kuharibika.
Asante kwa kuniheshimu. Asante kwa kutunioa kwa sababu tu ulinipenda.
Asante kwa kusema ukweli. Sio kila mtu ana ujasiri huo.
Natumaini utampata mwanamke ambaye ataendana na maono yako.
Natumaini utapata mwanamume ambaye ataendana na matarajio yako.
Kwaheri KIBÀVU.
Kweli Filo.
Nikuibie siri, nikuibie siri, moyo wangu unakupenda. Nikuibie siri, nakwambia hili hili, hisia zangu umeziteka. Nikuibie siri, nikuibie siri, moyo wangu unakupenda. Nikuibie siri, nakwambia hili hili, hisia zangu umeziteka. Umekuwa faraja wa moyo, umekuwa nuru ya maisha yangu, unanipa raha kwenye dunia yangu. Umekuja mapema baba yangu, iwe usiku na mchana, jua likizama na kusubiri.